Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Rahman na tumefika katika aya 29 na 30 tutasoma inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yas'aluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Usije ukasema shan, fi sha'n. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yasaluhu man fi samawati wal ard, vinamwomba yeye vilivyomo katika mbingu na ardhi. Kula yaumin, kila siku, huwa fi sha'n, yeye yumo katika mambo, yeye yumo katika mambo. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Yasaluhu, naam, yasaluhu, vinamwomba yeye. Na kauli sual yasal daiman kuna maana mbili. السؤال ليس للاستعلام والاستفهام. Hapa swala si kwamba swala kutafuta ilmu na kujua jambo usilolifahamu, kwa hivyo unauliza, bali sual huna sual talab. Suala hapa kuomba, sio kuuliza. Hapa السؤال للطلب، السؤال للطلب, suala kwa ajili ya maombi unayohitajia wewe binadamu, na kila kiumbe kilichoumbwa kinamhitajia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ingelikuwa suala ya kuuliza kama ilivyokuja katika aya chungu zima, wayasalunak anil ahilla, yasalunak anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi. Qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, waambie ni kwa ajili ya nyakati kwa watu kujua. Wayasalunaka anir ruh, qul ruh min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu ruh, waambie ruh ni jambo la Mola wangu. Na swala chungu zima, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ila akhir aya. Hii aya ni masuala ya kuuliza ili wanataka jawabu. Kwa hivyo ya Muhammad, waambie, waambie, waambie. Hapa suala ya talab, maombi. Viumbe vyote ni fuqara ila Allah, wote ni fakiri, wanamhitajia Allah kwa kila jambo. Wallahu huwal ghani alhamid, yeye ndiyo mkwasi, yeye ndiyo tajiri, ndiye mwenye kujitosheleza kwa kila jambo. Kwa hivyo hapa yasalunak tofauti na yasaluhu man fi samawati wal ard. Yasaluhu, vinamwomba yeye, man fi samawati wal ard, vilivyomo katika mbingu na ardhi wote. Na hapa tukitizama almulahadha, pametajwa man fi samawati kwanza, vilivyomo mbinguni, wal ardhi baadaye na ardhi. Wayasaluhu man fi samawati wal ardhi, ina maana hapa kulluhum fuqaraun ila Allah, wote ni wanamhitajia Allah. Huwa mustaghnin wa mughni au wa mughni, yeye ndiyo anajitosheleza na anawapa watu vya kuwatosha. Subhanallah. Wa hadha la yakunu illa lillah, haiwi kwa yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na man fi samawati Nasema ni malaika iliyokuwemo katika mbinguni, katika mbingu ni malaika, na tunajua kwamba malaika wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanaomba maghfira, wanamsabihi Mwenyezi Mungu kama katika aya zilizokuja katika Surat Ghafir, alladhina yahmiluna arsha man hawlahu, wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu, arshi Rahman, na wenye kuzunguka arshi hawa yusabihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu, wanamhimidi na kumwamini Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira kwa wale walioamini, wakisema katika dua zao, suali yao hapa, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola ilionea kila kitu rehma zako na ilmu yako, faghfir. Malaika wanaomba, talab almalaika alistighfar lilmu'minin, faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, waghufirie wale waliotubu na wakafuata njia yako, waqihim adhab aljahim. Wanaomba pia kwamba waepushwe adhabu ya jahim. Na maombi mengine bado, rabbana wadkhilhum jannati adnin, na uwatie katika jannati za milele, allati wa'adtahum waliowaahidi, waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na kila alofanya wema katika wazee wao na wake zao na dhuria zao na vizazi vyao, innaka antal azizul hakim. Hata katika adabu ya kuomba wanamtukuza Mwenyezi Mungu, innaka antal aziz al hakim. Na wanaendelea kuomba malaika, waqihimu sayiat, wakinge na uepushe na machafu. Hivi ndivyo wanavyoomba malaika kuwaombea waumini, na hii ni rehma Mwenyezi Mungu kajaalia malaika kuwaombea waumini wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almalaika, naam, malaika wanaomba, yasalu man fi samawati. Ina maana kwamba hapa malaika maombi yao si kwa ajili ya nafsi yao, bali kwa ajili ya takrima kwa binadamu, takrima kwa mu'min, wanaombea kwa Mwenyezi Mungu ili wasiadhibishwe, watiwe peponi. Na wal ardhi, man fi samawati wal ardhi, na waliokuwemo katika ardhi. Na almaqsud hina aljin wal ins, jini na binadamu. Na binadamu wanaomba kila kitu katika maisha yao wanahitajia. Na katika wanaoomba pia nabii na mitume. Mitume wamemwomba. Nabii Musa amemwomba Mwenyezi Mungu akasema, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, nipanulie kifua changu na mfanyie jambo langu liwe jepesi. Wahlul uqdatan min lisani, fungua fundo katika ulimi wangu. Yafqahu qawli waj'al li wazira min ahli Haruna akhi, mjalie ndugu yangu kakangu Haruna awe mwenzangu katika hii kazi uliotupa. Na mengi na mengi walioomba. Akaambiwa kad utita su'laka ya Musa, naam, ushajibiwa maombi yako ewe Musa. Wameomba mitume mingine pia. Sala Nuh, Nuh ameomba Mwenyezi Mungu, rabbi inni maghlub, rabbi inni maghlubun fantasir. Katika dua yake hii alipomwomba Mwenyezi Mungu kwamba ameshashindwa, ameshasalim amri na jitihada yote ya miaka 1000 kasoro 50 akiwalingania watu, lakini hawataki kuacha kufuru zao. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, akamwomba Mola wake, mimi nishashindwa, kwa hivyo nataka intisar, unisaidie niwashinde hawa makafiri. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, hapo kateremka mvua na bahari kufurika na kuwazamisha kaumu yote waliokuwa hawataki kuamini. Naam, ameomba Nuhu na akajibiwa. Na pia kadhalika Ayub aliomba kwa kuondoshea maradhi yake na Mwenyezi Mungu akamwondoshea.
Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin, alipomwita Mola wake na kuomba kwamba maradhi yamenikamata na wewe mwingi wa rehma. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu akamjibu, fakashafna ma bihi min dhurr, na kumwondoshea maradhi yake. Naam, ameomba Dhannun Yunus ibn Matta akuwa amejaa gham wa ham, huzuni na shida chungu zima, alipotupwa katika bahari na kumezwa na samaki, akasema nini? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat. Nini kasema? Katika giza cha usiku na giza cha bahari na giza cha tumbo la samaki alomla, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, ewe Mola uliyetakasika na kila kitu, hakika mimi nimekuwa katika waliodhulumu nafsi zao. Fastajabna lahu wa najainahu min algham, tukamjibu na kumwondoshea shida zake. Na hivi ndivyo wanaofanya kwa waumini wote, wakadhalika nunji lmuminin, hivyo ndivyo tunavyookoa waumini. Kwa hivyo kila mmoja Mwenyezi Mungu humjibu na kumpa. Allah azza wa jalla anamtekelezea kila mtu anayeomba. Wa amma suali salihuna daiman, walikuwa wema, jambo kubwa muhimu kabisa anaomba, hawajaomba kitu duniani adham min husni alkhatima, walikuwa wanaomba husni alkhatima, mwisho wao uwe mwema. Wa fil akhirah, wanaomba an yuzahdihim Allahu ani nar, Mwenyezi Mungu awakinge asiwatie katika moto, wayadkhiluhum aljanna, na kuwatia peponi. Haya ndiyo maombi ya salihin. Na hakuna makhluki yoyote mbinguni au ardhi ila wayasalu Allah subhanahu wa ta'ala, ila wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa bilisani lhal au bilisani lmaqal, ikiwa kwa hali zao zilivyo tu basi wanaomba, au kwa wenye kuweza kusema kwa kauli, kwa wale natiqun wenye kusema wanaomba bilisani lmaqal, kwa dua zao wanazoziomba wanamwomba Mwenyezi Mungu. Bilisani lmaqal, wanaomba kila wanachokihitajia na Mwenyezi Mungu anawapa. Ama vilivyomo katika mbingu na katika ardhi vinaomba visiweza kusema, kwa hivyo kwa ulimi wa hali yao ilivyo, bilisani lhal. Na ukitizama, tukichukua mfano miti, miti inaomba ili ibakie, inaomba hewa. Hewa siku tofauti na hewa mchana, huku inataka carbon dioxide, huku inataka oxygen. Inaomba maji katika ardhi, chakula chake katika elements zilizokuwemo, anahitajia calcium, anahitajia nitrogen, anahitajia vitu vingi katika ardhi, anahitajia jua, mwangaza. Haya yote anahitajia miti ili iweze kuendelea na kukua na kutoa matunda. Kwa hivyo fama min mawjudin fil ardi illa wa huwa muhtajun lillah, hakuna kilichokuwepo katika ardhi isipokuwa kinamhitaji Allah. Yasalu Llahu tabaraka wa taala, inamwomba Allah subhanahu wa taala, ikiwa kwa bilisani lhal au lmaqal, na wanaomba ikiwa ile hali zao zilivyo. Kwa wale wasioweza kusema, basi ile hali ilivyo tu haja zao Mwenyezi Mungu atekeleza, kama kwamba wanaomba kwa wenyewe kusema. Kwa hivyo wewe binadamu, vingine unaomba hata hunaja kusema. Hal unamwomba Mwenyezi Mungu unataka kuvuta hewa sasa hivi? Na ikiwa utaomba ili upewe, kama hujaomba hupewi. Unaweza kukaa time zote wewe, kila sekunde wewe unaomba taka hewa, taka hewa, taka hewa. Ukilala utaomba vipi? Utakuwa mshakufa tena.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakupa bila kuomba. Ile hali yako inahitajika upewe. Kupiga kwa moyo wako, daqatul qalb, moyo unapiga, ndio maisha yako yote. Unapotaka kuvuta pumzi, unapotaka moyo wako unapopiga, damu inapotembea katika mwili wako, vitu hivi, ile hali yenyewe ilivyo. Na wewe binadamu dhaifu wa kuomba, si kila kitu unachokiomba tu unavyoviomba unapewa, bali vingine hata usivyoviomba Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hivyo hata vingine hujakaa ukaomba kwa ulimi wako, lakini ile peke yake ile ihtiyaji yako, kuhitajia kwa vitu hivyo imekuwa kama unaomba, tadullu ala sual, na Mwenyezi Mungu anakupa. Yasalu man fi samawati wal ard, naam, kila kilichokuweko mbinguni na ardhini kinaomba na kinapewa. Na hii dalili ya kwamba haja ya ukamilifu kwa kila kiumbe, na mtoaji ni yeye peke yake Allah, kwa sababu mughni walghani, fama min mawjudin illa wa huwa muhtajun fi wujudihi, hakuna chochote kiko katika existence isipokuwa kinamhitajia Allah kuendelea katika kuexist na kubakia katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala kula yawmin huwa fi shan, yasaluhu man fi samawati wal ard kula yawmin huwa fi shan. Kila siku na Mwenyezi Mungu yupo katika kutengeneza mambo. Kula yawmin huwa fi shan, na kwa sababu amemhitajia kila siku, bali kila dakika, kwa sababu kila siku, ikiwa siku ni masaa 24, ikiwa siku ni mchana, ikiwa siku ni kwa pahala nukta yoyote katika ulimwengu, inaanza mchana wake, unamalizikia mchana, unaingia usiku wake, unamalizikia usiku, na alama nyingine na nyingine na nyingine. Katika kila pahala viko makhluk, viumbe vyenye kumhitajia. Kwa hivyo kila yaumin hapa bimaana kila sekunde, kila sehemu ndogo ya sekunde katika wakati wote, ikiwa mchana ikiwa usiku, kila yaumin huwa fi sha'n, bimaana kila sekunde, kila wakati viumbe vyote vinamhitajia Allah. Naam, kila yaumin huwa fi sha'n. Wadahr yauman, wakati wote ni siku mbili, yaumu dunya wa yaumu al-akhirah, siku ya duniani na siku ya akhira. Kwa yaumu dunya, siku ya duniani hapa al-ikhtibar walibtila, ni mitihani na maamrisho na makatazo na kuhuishwa na kufishwa na kupewa na kunyimwa. Hivi ndivyo shani ya siku nzima katika ulimwengu, ukiwacha kwamba sha'nun fil akhirah, mambo ya akhira ni jazaa na hisab na thawabu na adhabu. Hiyo ni shani ya akhira. Na katika shughuli dunia, mambo ya duniani, yaghfiru dhunub, anaghufiria dhambi, wayasturu uyub, anasitiri watu makosa yao, wayakshifu alkurub, na kuondoshea watu shida na adhabu, wayuliju llaili wanahar, na huichomozesha jua mchana na usiku, na huutia usiku kwenye mchana na mchana kwenye usiku, pakapatikana usiku na mchana, na hutoa maiti hai kutokana na maiti, yukhriju alhayya min almayit wa yukhriju almayita min alhayy, na hutoa maiti kutokana na kilicho hai. Hivi ndivyo kazi ya Mwenyezi Mungu kila siku. Mwenyezi Mungu humponesha wenye ugonjwa na humtia ugonjwa aliokuwa mzima, humtukuza aliyekuwa dhalil na humdhalilisha aliyekuwa mtukufu, humfanya tajiri aliyekuwa fakiri, Na humtia fakiri aliyekuwa tajiri, humtia ugonjwa aliyekuwa mzima, na humpa uzima yule aliyekuwa mgonjwa. Wahakadha wahakadha. Allah subhanahu wa ta'ala kula yawmin huwa fi sha'n. Shu'un Allah la adad laha wala hasr, mambo ya Mwenyezi Mungu hayana idadi wala hayawezi kuhesabika. Shu'un, sha'n ni kila jambo, bali maksudio sha'n hapo shu'un, mambo yote. Allah uwezo wake mkubwa, la yushghilu sha'nan an sha'n, haimshughulishi jambo moja akawa hawezi kufanya jingine, bali hufanya kila kitu kwa wakati huo huo. Wala yafalu kullu hadha illa rabb, hawezi kufanya haya isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi kwa jambo gani katika neema za Mwenyezi Mungu mnakadhibisha nyinyi binadamu na nyinyi majini? La bishai'in min ni'amika rabbana nukadhib, la bishai'in min ni'amika rabbana nukadhib falaka alhamd, la bishai'in min ni'amika rabbana nukadhib falaka alhamd. Hakuna lolote katika neema zako tunakanusha ya Rabb, wewe ndio mwenye kustahiki alhamd, kuhimidiwa. Na ukitizama katika hali za dunia kila siku, ashamsu tashriq wa taghrib, jua linachomoza na linazama, wariyah tahub, na upepo unavuma, walmatar tanzil, na mvua hunyesha, wa amwaji bihar, na mawimbi ya bahari, wa harakati almiyah, na maji yanapokwenda huku na huku, na haraka ya binadamu anapokwenda, huyu anakuja na huyu kaondoka, huyu katajirika, huyu kafilisika, huyu amekuja duniani, huyu ameondoka duniani. Ahwal wa ahwal, shuun wa shuun. Subhanaka ya Rab. Na yote haya subhanahu man la yushghiluhu sha'nun an sha'n fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Hayamshughulishi mambo akawacha mambo, bali yote huyafanya. Inasemekana Imam Abu Hamid al-Ghazali alikuwa anasomesha katika jalsa yake, mmoja akamuuliza, nini shani ya Mola leo? Akasema siwezi kukujibu sasa hivi, nipe muda. Na siku ya pili akamuuliza, akawa bado, mpaka siku ya tatu alipolala akamuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abu Hamid, wewe anayekuuliza akikwambia nini shani ya Mola wako leo, umwambie inna lillahi umuran yubdiha wala yabtadiha, inna lillahi umuran yubdiha wala yabtadiha. Yubdiha bimaana yudhhiruha, anadhihirisha, wala yabtadiha, wala sio kwamba anaanzisha, bali mwenyewe kishaweka tayari min al-azal, sabaqa al-jahl wa huduth al-ilm. Haya kwamba Mwenyezi Mungu hana ujinga hata ndo akajifunza baadaye, au ilmu alikuwa hana akaja kuipata baadaye. La, wala yabtadiha min al-adam. Allah subhanahu wa ta'ala dabbara umura al-kaun kullahu min al-azal, amepanga mambo yote ya ulimwengu wote kutokea kabla hata hamna wakati, kabla al-azal. Sha'nu kulli yawm, jambo la kila siku ni mfano wake ni huwa ibaratun an suturin kutibat fi al-azal, ni maana yake kama kwamba mistari ambayo imeshaandikwa kabla, from no time before, min azal, faqat taqra'uha al-yawma. Inapofika siku kile jambo liloandikwa kwa siku yake, inakuwa kama kwa mfano umefika kwenye mstari ule unaisoma leo, unaosoma mstari ule taqra'uha al-yawma ala sa'idi al-waqi, kwamba sasa hivi imekuwa ni wakati effective time ya kutokea jambo hilo. Lakini Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Naam, vinamwomba yeye vilivyomo katika mbingu na ardhi Kila siku yeye yumo katika mambo, bali kila dakika, bali kila sekunde, bali kila kiumbe kinamhitaji yeye, kinamwomba yeye. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Aya 29 na 30 ndio darasa yetu ya leo. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.